Salamu nyingi twawarushi vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania
Ni kiashirio kwamba ni wakati wa kile kipindi pendwa, kipindi cha Zumari, ambapo katika juma hili tumethubutu kuweza kumtembelea Mama Asina Kawawa ambaye basi ametukaribisha kwake kwa mikono mikunjufu kabisa na kuweza kuzungumza naye mengi. Ikumbukwe ya kuwa Mama Asina Kawawa, mjane huyu wa mzee wetu Rashid Mfaume Kawawa, ambaye basi mzee huyu tunamfahamu katika historia iliyotukuka kwamba alikuwa waziri mkuu na makamu wa pili wa rais katika ile serikali ya Tanganyika. Aliyafanya mengi. Kwa uchache tu tumekuja kwa mama leo kuweza kumsalimia, lakini kuzungumza naye kwa kina. Na kualika naitwa Jaafar Mponda. Karibu tuwe sote tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wake.
Tanzania twaitakia heri. Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wananchi.
Naam, ni Mama Asina Kawawa. Furaha kubwa kukutana nawe katika siku hii ya leo.
Asante.
Ni Mbweni JKT hapa, klabu moja ya timu kubwa Tanzania hapa, Simba ndio ambayo ina nathubutu kusema inapiga kambi sana maeneo haya. Kuna mkono wako ila
Hapana. Mandhari ya Dege Beach kama unavyoisikia ni nzuri, utulivu, mbali na mji. Kwa hiyo wana Simba wanapokuwa katika mazoezi, katika kupumzika, wanakuja huko.
Ala.
Tumebahatika tuko karibu na Mbweni JKT. JKT wanapangisha pale.
Nimekuuliza swali hilo na thubutu kuliita la kichokozi kwa sababu kwenye soma soma yangu kule nilipata kusikia Asina Kawawa mnazi kindakindaki wa Simba.
Mie, mashallah, si uongo.
Tutakuja kujua kwa sababu marehemu mzee hayati, naye Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo, mzee Rashid Mfaume Kawawa, naye alikuwa mnazi wa Simba. Sijui kama ni kweli, utakuja kutuambia hapo baadaye.
Sawa.
Na ni kweli kwamba yeye alikuwa ndio sababu ya wewe pia kuwa Simba? Mahaba mubashara hayo yanaitwa. Baadaye utatuambia mama. Kwa mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni vyema katika wakati wetu huu akamjua huyu Asina Kawawa ni nani, kwa maana tupe historia yako kwa ufupi.
Historia ya Asina ni fupi na haina maana sana. Historia inayovutia na kupendeza katika ni ya mzee, lakini kwa vile umekuja na mimi ndio mzungumzaji, tatoa kwa ufupi. Mimi kwanza niseme ni mzaliwa wa Tabora mjini,
Manyema mwenyewe kabisa, mchanganyiko
mchanganyiko. Baba yangu ni mchanganyiko wa Manyema na mama yangu ni mchanganyiko wa Manyema na Mnyamwezi. Bibi yangu mzaa mama ni Mnyamwezi, ni familia ya Chifu Mirambo ndiko alikotoka bibi yangu.
ndio,
Kwa hiyo ni Mnyamwezi pure. Na nikirudi kwa baba yangu ni Manyema. Wamanyema wana makabila, kuna Wabembe, kuna Warua, kuna Wasonge. Sasa wakichanganyika hayo makabila wanaitwa Wamanyema, lakini aidha anaweza kuwa Msonge, anaweza kuwa Mbwari, jumla tunaita Wamanyema. Kwa hiyo baba yangu ni Mmanyema, lakini mama yangu ni mchanganyiko Mmanyema na Mnyamwezi.
kuna damu kidogo ya Chifu Mirambo hapa.
Ipo.
Vizuri sana. Haya, endelea kutupasha historia. Tunafahamu Bi Asina ni Mmanyema, historia yake zaidi, alisoma wapi na safari yake hasa ya elimu ilikuwaje, familia ilikuwaje katika wakati huo sasa wa historia yako, chimbuko lake.
Historia yangu nitaieleza kwa kifupi.
Naam.
Mimi Asina ni mtoto wa mwisho wa mzee mmoja alikuwa anapenda sana CCM, akiitwa Mzee Hamisi, Isa Hamisi. Akiitwa Mzee Isa Hamisi. Kwetu ni pale Tabora Gongoni, kuna sehemu inaitwa Gongoni. Nyumba yetu iko karibu na msikiti wa Ijumaa wa Tabora, ndio ule msikiti ukiteremka nao ndio unafika nyumbani kwetu.
Ala, ule msikiti mkuu wa Ijumaa pale Tabora. Okay.
Lakini baba yangu alikuwa na mke mkubwa, akazaa naye watoto wawili wa dada zangu. Hao ni wakubwa kuliko hata mama yangu alionizaa.
Kwa bahati mbaya baba alipofiwa na mkewe ndo akaja akaolewa mama yangu. Nikamkuta baba yangu ana wajukuu wakubwa kuliko mimi mtoto wake. Mimi nilichanganyika na wale, nikawa namuita baba yangu babu. Na sio kumuita tu, hata yeye alitaka kunilea kama mjukuu. Wale dada zangu wakawa hawakukubali. Wamanyema tunaamini mtoto ukimzaa akufae. Sasa mtoto huyo akilelewa hivi atamfaa baba yake. Kwa hiyo katika dada zangu wale kulikuwa na dada yangu mkubwa kabisa akamnyang'anya baba. Huyu alikuwa mwalimu mumewe. Ndiko hata katika historia yangu mimi nilipoozeshwa, wazazi wangu wote walikuwa wamekufa. Kwa hiyo alichukua nafasi ya baba kuniozesha kwa mzee Kawawa alikuwa mzee Abubakari Mwilima.
Aha.
Ehe, marehemu.
Walii wako huyo alikuwa.
Ehe, aliniozesha kwa niaba ya wazazi wangu kwa sababu yule shemeji yangu mwalimu nilikochukuliwa kwenda kulelewa, yeye na mwalimu Abubakari walikuwa wakifundisha pamoja. Na wakati huo mwalimu Abubakari alikuwa hajaoa. Kwa hiyo dada yangu alikuwa ndo akiwapikia wote. Kwa hiyo wale walinilea. Na nilimpa heshima mwalimu Abubakari ilipokuwa Kawawa ananioa, wazazi wangu wamekufa, nilimchukua kama mzazi wangu. Sasa kutokana na kazi ya shemeji yangu tulikuwa tunasafiri, mara tumekaa Kasuro, mara tumekaa wapi, lakini niliposoma wakati nikiwa na fahamu yangu sasa, shule moja inaitwa Usoke Primary School.
Iko wapi hiyo Usoke?
Iko mkoa wa Tabora.
Huko huko Tabora.
Kama kabla hujafika Urambo mjini unakwenda Usoke. Shemeji yangu alikuwa mwalimu mkuu pale. Nikafanya mtihani wangu wa darasa la 4 kuingia darasa la 5. Nimefanyia Usoke. Nikachaguliwa kwenda Urambo Girls School. Baba yangu akasema mbali. Akanifanyia mpango, nikaingia Tabora Town School. Naye mpaka leo mwalimu wangu Mrs. Lila kanifundisha Tabora Town School. Nikasoma hapo mpaka nikamaliza la 8 Tabora Town School hapo. Nilipomaliza la 8 nikaenda Mwanza kusoma. Nikasoma form 1 na form 2 Nyegezi. Baba yangu tena mbali, nikarudishwa Tabora. Niliporudishwa Tabora, nilikuwa na kaka yangu anafanya kazi usalama wa taifa hapa Dar es Salaam. Yule akaniagiza, akaja akanipeleka shule, nikasomea type na mambo mengine, nikapata kazi halmashauri ya jiji Dar es Salaam.
Ala, tunamwona Bi Asina sasa yuko ndani ya jiji la Dar es Salaam, amepata kazi.
Nimepata kazi.
Kazi gani hiyo?
Nilikuwa karani tu wa kawaida. Basi nikapata na mume, vyote viwili vikaja kwa wakati mmoja.
Hiyo kazi katika kampuni gani?
Halmashauri ya jiji.
Halmashauri ya jiji.
Yeah.
Okay.
Nikapata, nimefanya kazi kwa muda mfupi, nikapata mume. Huyo mume ndio nilozaa naye watoto wangu wote ndio nilionao kwa sasa.
Sio marehemu mzee Rashid Kawawa.
Sio marehemu mzee Kawawa. Mzee Kawawa amewarithi wanangu baada ya kufiwa na mume wangu.
Ala.
Ehe, niliolewa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Bwana Othman.
Ni mwaka gani hiyo unakumbuka?
Hiyo mwaka niliolewa Bwana Othman nimeishi naye miaka 26. Kwa hiyo amekufa 2001 nikiwa naye na miaka 26. Nafikiri tukitoa hapo tutaukumbuka mwaka.
Ndio. Sawa sawa.
Nimeishi naye miaka 26, amekufa 2001.
Miaka 26.
Basi huyo nikapata naye watoto. Huku nafanya kazi. Lakini tena watoto nilikuwa nazaa, sikutumia uzazi wa mpango. Nikaamua niache kazi, nikafungua kampuni yangu mwenyewe binafsi. Maisha yangu yalikuwa mazuri. Sababu ya kuacha, nilifanya kazi kwa muda mfupi, haikufika zaidi ya miaka 5, kwa sababu nilikuwa napata watoto, sikuridhika na kulelewa wanangu na wafanyakazi. Nikaamua nifungue kampuni yangu ili nifanye kazi binafsi. Ndipo nilipofungua kampuni ambayo jina lake ilikuwa inaitwa Asin Traders.
Ambapo hiyo kampuni nayo ilikuwa mwaka gani unakumbuka? Kwa sababu ni tukio la kihistoria hilo. Unaanza kuwa na kampuni yako awali kabisa.
Ilikuwa kwenye mwaka 80 ndio nilipofungua kampuni. Lakini kampuni hiyo nikawa supplier.
Na naomba kazi jeshini. Jeshini kulikuwa zinatangazwa tenda, makao makuu ya jeshi. Kitangazwa tenda, unakwenda, zimeorodheshwa unachotaka kufanya. Mimi nikawa ni supply, napeleka chakula, napeleka kuni, napeleka mka, chochote. Kampuni yangu niliijaza hivyo. Kwa hiyo muda mrefu nikaishi, nikadumu nayo hiyo kazi ya kusupply.
Hapo Simba wa Vita bado
Hatujakutana, niko na mume wangu huyo marehemu Othman, alikuwa mwalimu upande wa walemavu wa vipofu, lakini baadaye aliingia katika udiwani akapata unaibu meya, akawa naibu meya wa jiji. Kipindi chote hicho alikuwa naibu meya wa jiji la Dar es Salaam akiitwa Ali Muhammad Othman.
jiji la Dar es Salaam.
Kabila yake Mngazija. Mamani kwake alikuwa Muhindi, baba yake Mngazija. Huyo niliishi naye miaka 26. Ilipofika 2001 akafa. Nilipata naye watoto watano. 2001 baada ya kufa, mwaka 2002, ilikuwa 2001, 2002 ndipo nilipoolewa na Mzee Rashid Mfaume Kawawa.
Haya, weka nukta kwanza hapo. Mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni Mama Asina Kawawa huyo, mke wa aliyekuwa waziri mkuu na makamu wa pili wa rais katika serikali ya Tanganyika, Mzee Rashid Mfaume Kawawa, ambaye ametangulia mbele ya haki. Leo hii tunayataja yake haya ambayo ameweza kuyafanya katika nchi yetu hii kwa nia njema kabisa na kwa uzuri, na Mwenyezi Mungu alifanya kaburi lake liwe bustani miongoni mwa bustani za peponi, kwa maana Mungu amrehemu kule aliko kwa sasa. Mama Asina, tukirudi kwako hapa, tunaona umefungua kampuni yako, lakini wakati huo huo Mungu akakujalia pia vile vile kuwa na mume, lakini akamchukua pia, lakini mlijaliwa pia kuwa na watoto.
Watoto.
Yote hiyo ni mipango ya Mungu, lakini unabahatika sasa kuingia katika maisha mengine ya ndoa ambayo yanatufanya leo pengine ndio tuje na umzungumzie Mzee Rashid Mfaume Kawawa, tunamuita Simba wa Vita.
Mungu.
Ilikuwaje ndoa hiyo na namna ambavyo basi alikuona Asina Kawawa mpaka akawa mkewe?
2002 mimi tayari nilikuwa nimeshatimiza mwaka tangu nifiwe na mume wangu. Bahati mbaya Mzee Kawawa naye akawa kafiwa na mkewe. Nafikiri mimi na Mzee Kawawa tulipishana kama miezi mitatu, mie kufiwa na yeye kufiwa. Lakini sisi Waislamu nilikaa eda na ulitimia mwaka. Kwa hiyo utaratibu ilikuwa mzee hawezi kuishi peke yake, maana kipindi hicho tena afya yake haikuwa nzuri. Alikuwa na miaka imekwenda na maradhi yamemwingia katika afya yake. Kwa hiyo siwezi kusema tulikutana wapi, tulisema wapi, hiyo ni private yetu, lakini tukaamua kuoana.
Ndio, ndio. Lakini unaolewa na mtu mkubwa huyo.
Mashallah, nilifurahi sana.
Ndio.
Mzee Kawawa akaamua kutafuta mke, lakini Mzee Kawawa hakutaka kutafutiwa mke. Kwa hiyo mwenyewe anajua darubini yake, nikashtukia imekuja kwangu.
Umesisitiza hapo, Mzee Kawawa hakutaka kutafutiwa mke.
Hakutaka kutafutiwa mke.
Unamaanisha nini hapo?
Manake baada ya kufiwa, manake anaumwa na afu kafiwa, lazima apatiwe mke. Lakini aliomba kwamba achiwe mwenyewe afanye maamuzi yake. Kwa hiyo hakuna kati yetu atakaye kusema kwamba yeye ndo alimshauri Mzee Kawawa kuja kwangu wala mimi kuja kwake. Ni maamuzi yake.
Naam, maisha yakaendeleaje hapo? Na bado uliendelea kuwa mkurugenzi wa kampuni uliyoianzisha au mzee ilikuwaje yani maisha kwa ujumla?
Yeye mzee mwenyewe ndo ilikuwa kampuni tena. Yote niliyaacha. Nimeolewa, mzee ana wageni wake niwapokee. Nimeolewa, mzee afya yake si nzuri nimhudumie. Nimeolewa, nimsaidie.
kwa atakalo niambia kama mkewe. Kwa hiyo kampuni tena sikushughulika nayo.
Wakati unaingia kwenye maisha ya ndoa na mzee Mfaume Rashid Kawawa, yeye alikuwa katika nafasi gani?
Yeye alikushakuwa mstaafu, lakini alikuwa anajituma.
Ala,
Hakustaafu mzee Kawawa akakaa. Mzee nafasi aliyokuwa nayo kwenye chama alikuwa yeye ndio mdhamini. Kwa hiyo alikuwa na shughuli nyingi za chama. Alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu, alikuwa mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo mambo ya chama alikuwa anaendelea. Lakini alikuwa mkulima, alikuwa mfugaji. Nimekwenda kwa mzee Kawawa, nimemkuta ana ng'ombe, nimemkuta ana mbuzi. Kwa hiyo alikuwa mfugaji. Analima kila mwaka. Analima mahindi. Mahindi alikuwa analimia Songea. Alikuwa akishaanzisha shamba na mkewe ambaye alifariki kabla yangu. Walikuwa wanalima mahindi kijiji kimoja Songea kinaitwa Mtakanini. Kwa hiyo alikuwa mkulima
na yeye huko ndio ilikuwa asili yake.
na ndio ilikuwa asili yake. Lakini pia alikuwa analima Dodoma. Kuna kijiji kinaitwa Bahi. Pale alikuwa akilima mpunga. Kwa hiyo wakati wa kulima mahindi tunakwenda Songea. Wakati wa kulima mpunga tunakuja Dodoma. Lakini pia alikuwa mwalimu. Mzee Kawawa alikuwa anafanya biashara ya uyoga, lakini alikuwa hafanyi kwa ajili yake. Yeye alikuwa kama mwelekezaji. Maana hata watu wakimlaumu, Mzee Kawawa kila mtu unamfundisha kutengeneza uyoga, sasa utatuharibia soko. Lakini yeye kwa kuwa alikuwa kiongozi, alikuwa anataka kama mtu hana ajira yoyote, hana cha kufanya, uyoga kidogo unaingiza kipato na lishe. Kwa hiyo akawa anafundisha sana watu biashara ya uyoga.
Ni Mama Asina Kawawa huyo ambaye tunazungumza naye katika siku hii ya leo, ambapo tunaona maisha yake na mzee huyu Simba wa Vita, akiwa ameanza naye hali ya kuwa mzee amestaafu. Hivyo tutadumu zaidi katika maisha ya kuishi naye hali ya kuwa mzee tayari amestaafu. Turudi kwako. Je, ni shughuli pekee hizo ambazo umetutajia ndizo ambazo alikuwa akizifanya mzee wetu Simba wa Vita baada ya kustaafu kwake?
Hapana. Mzee Simba wa Vita kama nilivyokuambia, yeye alikuwa anajaribu, alikuwa mthubutu wa vitu vingi. Alitengenezesha boti Kilwa huko, atengenezesha boti likaletwa hapa. Kwa hiyo mimi nilipoolewa tukaanza na biashara ya samaki wabichi.
Kwa hiyo mzee alikuwa mvuvi.
Alikuwa mvuvi.
Sawa sawa.
Hiyo ndo nimefanya naye kuliko uyoga siku alikuwa na mkewe Mariam Biasia. Kwanza kabla wakati anaandaa boti, tukaanza tunachukua gari tunakwenda fisheries. Huku mbele kuna ofisi ya fisheries, ile ilikuwa shule ya fisheries hapa Bagamoyo. Kabla hujafika Bagamoyo mjini, unaingia kulia kule kuna
Ndio.
Mbegani. Pale Mbegani wanafunzi wanapokwenda kujifundisha kunakuwa na meli. Kulikuwa na meli, sasa hivi haipo. Meli ile inapowafundisha wanafunzi kwenda kuvua, we unatoka nyumbani kwako unakwenda mpaka pale, unaongea nao, nataka mkanivulie, unalipa. Nakumbuka tulikuwa tukilipa 350,000. Ile meli wanapokwenda wanafunzi kuvua inakuvulia wewe mfanya biashara. Jioni unakwenda pale, boti imerudi, mnachukua samaki wale mnajaza ndani ya gari. Kwa sababu ni jioni, utawatiatia barafu, narudi nao Madale. Mimi pia nilikuwa mhusika mkubwa pamoja na mzee, tunalala nao asubuhi
Madale ndo alikuwa makazi.
Madale. Wakati huo mzee alipofiwa Kiluvya alirudi Madale, mimi alivyonioa akaniweka Madale. Kwa hiyo wale samaki asubuhi saa 12 mnapanda gari, na mzee anapanda, hakuachii peke yako, naye anakusimamia.
Amestaafu hapo.
Amestaafu saa 12 mnatoka mnakwenda feri. Mkifika feri, anatafutwa mtu wa kunadi wale samaki, na wapo tele. Anakuja Mnawamimina wale samaki, ananadi, mnakusanya hela, ananadi, mnakusanya hela, ananadi, mnakusanya hela, hela yenu inarudi. Kwa kweli ilikuwa unaweza ukanunua samaki wa 350,000 ukapata 700,000 mpaka 8 kwa siku.
Kwa siku,
Lakini kwa siku ya pili unakuta saa ingine kuna mteja mwingine, unaweza ukakaa siku 3 ya 4 ukaenda ukavua. Unapeleka pesa zako pale, unalipa, wanavua mchanganyiko wa samaki wote watakaokuwa wamevuliwa, lakini wao wanakwenda kwa ajili ya kuwafundisha wale wanaojifundisha mambo ya uvuvi. Kwa hiyo tukawa tumejizoesha sasa soko la samaki. Kabla mzee anatengenezesha mtumbwi wake Kilwa, kulikuwa na mdogo wake akiitwa Musa Kawawa. Baadaye ikafika ile boti. Sasa hapo ndo ikawa tena hatuendi Mbegani, anachukuliwa, namtafuta captain wa hiyo boti, anakwenda kuvua, natia mafuta kwenye gari, natia chambo, boti inaondoka. Kwa siku moja, ya pili linarudi. Likirudi unapata taarifa, unakwenda kule kule feri, tunawauza hao samaki. Ile biashara ikawa tumeipenda, lakini kununua na kuuza. Tukanunua mafriji yale makubwa ya kuhifadhi samaki. Mzee kwa nafasi yake akaomba, tukapewa lile friji kubwa likawa linakaa pale. Kwa hiyo wale samaki wetu wakija wanawekwa mle, lakini pia tunapata na wanaotaka kuweka samaki wao kwa kukodisha.
kwa kukodisha.
Kwa hiyo tukawa tunakodisha samaki, tunakodisha samaki, tunavua samaki, tunakodisha. Tumefanya kwa muda mrefu.
Yani naweza kusema mlizitengeneza pesa hasa.
Mzee alikuwa hayuko kwenye utajiri, yuko kama kwenye kukuelimisha wewe mke, usije ukakaa mke ukaja ukakaa siku moja ukajibweteka, au kama kuna familia yake mtashirikiana naye aone ili atafute maisha. Lakini
Ala, yani yote hayo kumbe lengo lilikuwa ni kukufundisha.
yeye ni mwalimu tu. Yeye ni mwalimu tu, manake mpaka tulikuwa tukimuita ustawi wa jamii.
Somo kubwa kabisa.
Tulikuwa tukimuita ustawi wa jamii, si mfanya biashara, haitwi mfanya biashara.
Pamoja na kuwa mkulima wa uyoga, mkulima wa mahindi, mvuvi, kote ni kufundisha tu.
Ni kufundisha. Kwa sababu hayo mahindi atakwenda atalima, lakini atawashawishi familia yake, majirani, watu wote, atawapa mbegu na wao walime ili wasipate njaa. Lakini hata yale mahindi yeye akivuna hayali yote, wale wasiojiweza, labda watoto yatima wataingia, atagawa. Kwa hiyo kikubwa nilichokigundua, mzee Kawawa alikuwa anaelimisha, alikuwa anapenda sana wananchi. Maisha yake amefika alipofika kwa kuwasaidia wananchi, hakuchoka.
Haya, ukiacha samaki, shughuli gani nyingine ambayo, ukiacha uvuvi, shughuli gani nyingine ambayo mlikuwa mkifanya?
Tukajaribu tena, mzee akatengenezesha kitu kama tanki kubwa. Tanki lile tunakwenda tunachukua mafuta ya taa yanajazwa kwenye lile tanki. Kalikuwa kabiashara kamoja kadogo kazuri sana. Basi tunaweka mfanyakazi hapo anauza mafuta yale, tanki unaweza kumaliza kwa siku.
Mafuta ya taa.
Yote katika kutoa elimu tu binadamu kwamba hawezi kuishi kwa kitu kimoja, anaweza kuishi kwa vitu vingi na si lazima viwe vikubwa. Maana hizi zote nikisema kwa wafanyabiashara wenye kushika pesa si biashara kwao, lakini yeye alikuwa anataka kama kuniachia elimu au familia yake iwe na elimu, isikae bila kufanya kazi yoyote. Yeye alikuwa mwelimishaji
Vizuri sana. Hayo tumeyaona vile ambavyo mzee alivyokuwa akijishughulisha na mlikuwa mkijishughulisha pamoja, akikushirikisha katika kazi na biashara mbalimbali kama tulivyokuwa tukiziona.
pamoja.
Ni jambo zuri sana. Maisha yenu yaliendeleaje? Mlifanikiwa katika uhai wake kupata kijana naye?
Sikujaliwa kupata mtoto kwa sababu yeye umri wake tena ulikuwa umekwenda. Hatukupata mtoto, lakini haikuwa kikwazo chochote kwa sababu yeye tayari alikuwa na watoto. Mimi tayari nilikuwa na watoto. Hata kama ningekuwa bado nataka kuzaa nilikuwa nimefikisha, maana nishakuwa na watoto watano. Kwa kweli hatukupata watoto.
Turudi na utuambie hapa kwamba Mzee Rashid Mfaume Kawawa tunamuona katika namna zote za kumwangalia, lakini kwa upande wako alikuwa ni mtu wa aina gani kama mume, baba wa familia, mzee wa kijamii, lakini nathubutu kumuita kwa kipindi hicho kaka wa taifa pia. Tuanze na hili la kama mume kwanza, alikuwa mtu wa aina gani kwako na familia yake kwa ujumla?
Kwa kweli Mzee Kawawa alikuwa mume. Unaweza kusema nimepata, wanawake tuna Kiswahili, nimepata mume, mume wangu. Kwangu mimi nilikuwa nimepata mume, mume wangu. Ana huruma, anakuelimisha. Alinikuta na watoto. Labda lazima hilo niliweke wazi kwa sababu watu wengi kwa umri wangu kwenda kwa Mzee Kawawa, kuna watu walidhani kwamba mimi tu ndo namsaidia Mzee Kawawa, lakini mimi ndio niliosaidiwa. Kwa sababu nilikuwa nimefiwa, nimeachwa na watoto. Hata mmoja alikuwa hafanyi kazi. Alikuwa nao kama watoto wake. Nikawa nimepata baba wa kunilelea watoto wangu. Nilikuwa nimepata mume wa kunilelea watoto wangu. Nilikuwa nimepata mume wa kunisimamisha. Amenionyesha ulimwengu. Amenioa, hata passport nilikuwa sina. Lakini sasa hivi passport yangu nikikutolea imejaa. Kanitembeza ulimwengu wote. Kanifundisha vitu vingi sana. Aliniheshimu mpaka naogopa kwa sababu yeye mimi ndo nilikuwa nimpigie magoti. Lakini alinipa heshima yangu kama mke. Mwanamke anachotaka heshima, si mali. Mzee Kawawa hakuwa na mali, lakini alijaa busara, alijaa hekima, alijaa upendo, alijaa mapenzi. Watoto wangu walikuwa wamempoteza baba yao kwa sababu ni baba yao mzazi, lakini yale yote yaliyopaswa kufanya na baba, Mzee Kawawa kwa wanangu alinifanyia. Namshukuru sana sana sana.
Huyo ni Mzee Kawawa kama mume. Mzee Kawawa kama baba wa familia pia ilikuwaje?
Kama mume wa familia. Mzee Kawawa kama baba wa familia ya Kawawa wote, kuanzia watoto wake aliozaa, kuanzia watoto wa wadogo zake mpaka watoto wa kaka yake.
Naam.
Alisimama kama alivyosimama kwenye kazi zingine. Ilikuwa si rahisi kumjua huyu ni mtoto wake na huyu ni mtoto wa ndugu yake. Kwa hali na mali, mnaweza kukaa akakwambia tutoke, tunakwenda wapi? Ana binamu yake sijui kijiji gani, hajamuona kwa muda mrefu, atafunga safari, mtakwenda hata kama usiku, mradi amemkumbuka. Mkifika Songea, watoto wa ndugu zake wote lazima wakusanywe, akusanyike nao. Mzee amekuja, wote watakusanyika, waliokuwa hawapatani, wanaopatana, yeye ndo alikuwa suluhisho. Mkifika pale mtakusanyika pamoja, mtakwenda kaburini kwa baba yake, mtakwenda kuudhuru, mtapalia, mkimaliza kupalia mtakula chakula cha pamoja. Na atasikiliza shida za wote. Wale wasaidizi wake walikuwa wana sana kuwasikiliza wale watoto wa ndugu zake, na kila mmoja alikuwa radhi amsaidie.
Wewe umeyaishi maisha hayo na mzee.
Hayo nimeishi naye, nimeyaona na nimejifunza kutokea kwake. Lazima atakapokwenda Lima, kuna siku watoto wote watakusanyika hapo Bomba Mbili, maana ana nyumba. Kwa hiyo wakikusanyika wote pale, wakimuona tu wanajua sasa kuna kwenda sokoni kutayarisha maandalizi, atasoma hitima ya wazazi wake wote, na mtakwenda makaburini pamoja na mtakula pamoja. Huyo ndo alikuwa Mzee Kawawa.
Huyo ndio alikuwa Mzee Kawawa. Tunayapata haya kwa kina kabisa kutoka kwa Mama Asina Kawawa. Mjiulize mwenyewe tu binafsi hapo, mtazamaji, mwenye familia, mwenye ndugu, lakini mwenye shangazi, mwenye mjomba. Maisha haya ambayo tunahadithiwa leo alikuwa akiyaishi Mzee Rashid Mfaume Kawawa, tena baada ya kustaafu kwake ndiyo tunayoishi. Au ukirudi kumsalimia baba yako, mama yako, ndio inabaki kuwa mipaka ya nyumbani kwenu tu. Unamkumbuka mjomba, unamkumbuka shangazi na wale wanaokuzunguka, japo kwa kuwasalimia. Kama si hivyo, mazungumzo haya ndani ya kipindi cha Zumari Inabidi yatubadilishe na tuishi katika mtazamo huo. Tunaendelea. Tumemwona mzee Rashid Mfaume Kawawa kama baba wa familia, lakini mzee Rashid Mfaume Kawawa katika jamii alikuwaje, na kama kaka wa taifa, kama tulivyoona shughuli zake mbalimbali akizifanya, naye pia alikuwaje?
Kwa mfano Mzee Kawawa alipokuwa, mimi nimeishi naye akiwa Madale, lakini maisha ya Mzee Kawawa alikuwa habadiliki, nadhani popote atakapokuwa.
Ndio.
Majirani walifaidika sana. Alizichukua shida za majirani zake wote, za kibinafsi na za kiserikali. Labda nitatoa mfano mmoja, na watu wa Madale wananisikia. Madale kulikuwa na dhiki ya maji, hakupatikani maji kabisa.
Ndio.
Lakini Mzee Kawawa alipokuwa pale, anamjua waziri wa maji, anamjua waziri wa kila kitu. Nakumbuka watu wa Madale walikuwa wanalia maji, alimuita Wasira. Mzee Wasira alikuwa waziri wa maji. Anamfuata Mzee Wasira, wakati huo alikuwa anafanya biashara zake pale na Manga.
Naam.
Mzee Wasira, watu wa Madale hawana maji. Basi mabomba yaliletwa, mpaka leo wana maji ya kumwaga Madale. Hizo ni shida alikuwa anachukua za majirani zake. Lakini majirani zake ikifika mwezi wa Ramadhani watakuja kufuturu kwake.
Majirani hao.
Majirani, yeye mgonjwa, ana sukari, amefunga hakufunga, lakini majirani watakuja kupata futari. Sasa hivi pale kwa Mzee Kawawa nani Madale pana ukuta ule umejengwa.
Ndio.
Alitokea mtu akaona Mzee Kawawa, acha nimjengee ukuta, akafikiri atafurahi, lakini lilimsikitisha hilo jambo. Hasa anaziba huyu ukuta, mimi majirani nataka wakipita niwaone, wakipita wanione. Na ana baraza pale nje anakaa, nikizungumzia kwa majirani walioishi karibu na Mzee Kawawa. Analindwa na FFU, anamuona watu wamekuja mlangoni pale, wanaongea na FFU, wanahojiwa hojiwa, wanafanyaje fanyaje, atakuita twende tukafanye mazoezi. Hana mazoezi, anasogea kwa wale wageni wasirudishwe. Sasa utamtembeza kidogo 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 kidogo, akifika mlangoni, hamjambo, hatujambo, karibuni. Akishawakaribisha tena askari hana la kufanya, watakuja ndani. Ndio furaha yake. Mzee Kawawa alikuwa akikaa barabara, akikaa barazani, akija mgeni tunajua. Alikuwa na mfanyakazi wake maskini amefariki, akiitwa Salum. Ukisikia Salum, si wote ndani tunacheka, chai. Mzee Kawawa alikuwa haji mgeni nyumbani kwake bila kumpa chai. Mimi nikamuuliza, kila mgeni lazima umpe chai? Akasema hey, Mwalimu Nyerere alimfukuza mkuu wa mkoa. Wananchi walikwenda kutembea, wananchi wakasikitika kwamba Nyerere umetuletea mkuu wa mkoa hata chai. Basi alimtoa kwa sababu wananchi ndio kila kitu kwetu. Kwa hiyo ilikuwa lazima majirani zake wapite pale wapate chai. Alikuwa na upendo mkubwa. Kabla kwanza hawajapata maji, yeye shambani kwake alikuwa ana kisima. Watu wote walikuwa wanakuja kuchukua maji kwake, ambalo jambo kubwa kwa sisi Waislamu. Unaambiwa hata mtu akiua, akichimba kisima, Mungu anamsamehe, atayakuta mema yake huko mbele ya Mwenyezi Mungu. Aliishi vizuri na watu. Mzee Kawawa hauwezi kumwalika shughuli yoyote, iwe uchochoroni, iwe wapi, hata kama walinzi watamwambia mzee, huko kwa afya yako huwezi kwenda, Mzee Kawawa hakubali, nitakwenda tu. Anakwambia mtu akifikwa na jambo basi msaidie. Huyo ndo alikuwa Mzee Kawawa anayemjua mie.
Wakati amestaafu, unakumbuka shughuli gani nyingine za kitaifa alikuwa akizifanya?
Nimekwambia Mzee Kawawa alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, alikuwa neki na halmashauri, nisije nikakosa kuvitofautisha, na alikuwa mdhamini wa chama, na pale Madale alihakikisha anafungua nani ofisi ya chama iko mpaka leo.
Ndio.
Siku ikiwa ndo kwamba kuna uchaguzi, kuna kitu gani, lazima watu wote waje pale kwake wapatiwe chai waende kwenye uchaguzi. Alikuwa anapenda michezo sana sana sana.
Alifungua pale Madare timu za mipira, alifungua Kiluvya timu za mipira na akizisimamia kama mfadhili. Amekaa muda mrefu nafikiri katika uongozi. Kwa hiyo kama unavyoona kuna wizara hii, wizara hii, akijaribu kuchukua kila kazi ya wizara. Huku kwenye michezo alikuwepo, kwenye mambo ya ustawi wa jamii kusaidia wananchi alikuwepo, kusimamia chama hakuchoka.
Asante sana. Tukumbushe tena hapa tukirudi katika yale maisha ya ndoa, kama tulivyoona namna ambavyo mmefunga ndoa. Maisha yanaonekana ulikuwa na watoto na yeye pia vile vile ulimkuta na watoto. Mahusiano kati yako na watoto yalikuwaje?
Watoto wa pande zipi sasa wako?
Pande zote.
Mahusiano hayakuwa mabaya kwa sababu mimi nilikuwa ndani ya nyumba kama mama na yule mume wangu. Watoto wanakuja kwa baba yao, wanakuwa na shida, we ndio mama. Mimi sikuyaona hitilafu, niliona ni watoto aliowalea kwa mkono wake. Kwa baadhi ya hizi sifa ambazo nazungumza, aliwarithisha baadhi ya watoto wake, lakini pia hakurudi nyuma mpaka kwa wajukuu aliingia. Kwa hiyo watoto wake mahusiano yalikuwa sio mabaya. Aliwasomesha Mzee Kawawa watoto wake. Mzee Kawawa alikuwa mzalendo, sio kama leo mtu anasomesha watoto wake Ulaya huko na wakipata kazi wanakaa huko huko. Mzee Kawawa watoto wake wote walisoma hapa.
Hakuwapeleka Ulaya?
Wakienda Ulaya kwa kozi na kurudi, lakini waje waitumikie nchi yao. Watoto wake wote wako hapa. Hakuhamisha watoto kama viongozi wengine au watu wengine wanapopata uwezo. Alikuwa na uwezo huo, lakini alikuwa mzalendo, anapenda nchi yake.
Katika uzee ama katika kustaafu kwake, maisha yake kwa ujumla, Mzee Kawawa alikuwa bado kimbilio la wanajamii. Wengine umetupa mpaka kisa hapo, wakitaka kufukuzwa na FFU, lakini yeye alikuwa akitumia mbinu za kuwaita waingie waingie ndani, na kuingia kwao ndani si kingine bali kuchota busara na uzoefu wake.
Ewa ndio.
Unadhani nini hasa jamii kiliwavutia kiasi cha kuendelea kumsumbua mzee huyu simba wa vita baada ya kumwacha apumzike, kwa kuwa alikuwa ni mstaafu, lakini alistaafu pia vile vile kulitumikia taifa kwa muda mrefu kabla na baada pia vile vile ya uhuru. Swali la msingi hapa, unadhani nini hasa kiliwavutia jamii kiasi ambacho wakati wote walikuwa wakigonga hodi kwa mzee huyu?
Na mzee walikuwa wanagonga hodi kwa sababu alikuwa kwa utayari aliokuwa nao, alikuwa tayari kuwasikiliza wananchi. Na hata wasipogonga hodi, labda nirudi nyuma kidogo, Mzee Kawawa aliwahi kuwa mbunge Liwale kule kwa miaka kadhaa. Anaweza kuomba safari aende mpaka Liwale awafate wananchi aliowatumikia zamani ili akawasikilize shida zao. Nitakuchekesha kitu kimoja.
Ndio.
Hapo tulipokuwa tumefunga ndoa, alinipa mtihani akaniuliza, tumeoana, tumemaliza kuoana, je, honeymoon mke wangu twende wapi?
Na mimi nitaka niulize hilo. Watu walikula na kusaza au ilikuwaje?
Sasa aliponiambia honeymoon twende wapi, kama ninavyokuambia, yeye ndo kila kitu, hata hiyo pasipoti sina, lakini nilimwambia nitakujibu kesho. Nataka nitaje Marekani. Sijafika, sijui niende nchi gani, huku na huku.
Naisubiri safari ya Canada hapo.
Nikamwambia basi twende South Africa. Alikataa. Akasema wewe sio mzalendo, huko kote baadaye, lakini kwanza nyumbani. Haya, wapi?
Tabora Songea.
Liwale. Si Marekani, si Londoni, si popote, twende Liwale.
Huyu kaka wa taifa hasa alikuwa.
Na kweli tulifunga safari tukenda Lindi.
Lindi hiyo.
Huko enzi hizo tulimkuta Ditopile, ukiwaona Mzuzuri ndo mkuu wa mkoa pale, alitupokea kwa shamra zote, maulidi yakasomwa pale. Lakini nilijifunza asubuhi, kuna baadhi ya wananchi wanadhani Mzee Kawawa akarudi kama mbunge wao. Nyumba ilizungukwa na watu si chini ya 200. Sasa ile ndo furaha yake. Sasa huyu anangoja watu waingie walete matatizo, au yeye anayatafuta matatizo. Akishajua watu wamejaa nje, anawaomba walinzi, anatoka nao.
Basi mwenye kikaratasi, mwenye kitu gani, na vyote vitapokelewa. Jioni atakaa na walinzi wake wavifanyie kazi vikaratasi vyote. Kisha staafu, mtu mzima, tumekwenda honeymoon. Anakaa na wageni mpaka saa 8. Mpaka mimi namtania Ditopile, huyu bwana harusi, wewe Ditopile mpaka saa hizi saa 8. Tumezoea kazi. Kwa hiyo Mzee Kawawa sio alikuwa na watu anawavutia. Wanaamini wakifika kwa Mzee Kawawa atalivalia njuga hilo jambo mpaka litatimia. Hafanyi kazi, lakini atanyanyua simu, atamwambia waziri fulani, pana vijana wako hapa wana shida fulani, pana jambo hili. Tumekwenda Liwale, anapokea makaratasi ya watu aliosoma nao, watatafutwa, gari itawafuata. Alikuwa na watu walijivunia kumpata mtu. Huwezi kwenda mtu akakupuuza, asubuhi ukarudi. Yeye alikuwa hana cha kuwalipa wananchi. Kiswahili kifupi nizungumze, Mzee Kawawa alikuwa hana cha kuwalipa wananchi wa Tanzania kwa heshima waliompa. Maana kasoma Tanzania, kawa kiongozi wao Tanzania, na serikali hata alipokuwa anaumwa imemsaidia sana mambo mengi. Kwa hiyo kila alipokuwa akiinuka anaona bado hajatimiza, na mwenye kuja na shida basi huyo anamtumikia. Kwa hiyo wananchi walikuwa na raha sana kwa Mzee Kawawa.
Huyo ndio mzee Rashid Mfaume Kawawa. Da, mama umenifikisha mbali sana. Mabinti wa leo, wanawake wa leo, kaka zangu pale nyumbani, pengine baada tu ya ndoa alafu unapewa tip yani, bwana honeymoon leo twende wapi? Ungekimbilia kusema wapi?
Mimi mwenyewe nikimbilia wapi? Nilikuwa natamani Marekani ndio nchi ya kwanza. Lakini
Hiki kinatufunza nini kwa ujumla?
kinachotufunza kwamba yani nyumbani uzalendo, mwenyewe alikuwa anasema uzalendo, manake kitu cha kwanza ni nyumbani, hayo mengine yote hiyo matokeo.
Na ninachokiona kingine hapo, umeenda kuijua sasa familia. Pengine nafasi hiyo ingekuwa ngumu na muhali kuipata kwa watu wengine katika maisha yetu leo. Mtu unaolewa lakini ukweni kwenu wanakufahamu baba na mama tu, wengine wote hawakufahamu. Hili lilitoa nafasi gani?
Kwanza tulipofika kule, kwa bahati nzuri, unajua katika hizi kazi zina uzoefu. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nani wa Liwale, Bwana Ditopile, ni wale watu ambao waliolelewa na Mwalimu Nyerere, wenye break, wenye kujua nini kiongozi, nini kitu gani. Kwa hiyo katika ratiba mzee anataka nini, tulitembelea makaburi ya watu wote waliokufa ambao hakuwa amepata nafasi ya kwenda kuwaona.
Honeymoon hiyo.
Honeymoon hiyo.
Ndio.
Halafu waitwe mpaka aliosoma nao, gari ilikuwa inakwenda vijijini kutafuta watu. Na mimi nilijifunza kitu nilichokiona, mtu anakuja, Mzee Kawawa, ulitupa minazi tumepanda nazi hizi. Mzee Kawawa, wale ng'ombe, maana alikuwa anawafundisha watu kufuga ng'ombe wauze maziwa. Mzee Kawawa, maziwa haya. Sijui aliwapelekea wengine miche ya miembe.
Ndio.
Unaona hata kwangu hapa kuna miembe. Miembe uliotufundisha kuna ni hii hapa. Yeye yale aliyaona bora kuliko mimi nilikuwa nataka twende Uingereza au London, Uingereza au Marekani. Kwa hiyo alikuwa pia ananifundisha niwe mzalendo. Maana alisema lazima uwe mzalendo, uthamini nyumbani.
Asante sana kwa maelezo hayo ambayo hakika yanatufikirisha namna ambavyo mzee wetu ulivyoweza kuishi naye. Liko la msingi hapa ambalo lilimhusu mzee wetu ni kitu gani, ukiacha mchango wa mzee Kawawa ambao aliutoa katika harakati za uhuru pamoja na ujenzi wa nchi. Baada ya uhuru, unadhani kwamba kitu hiko hakitasahaulika katika maisha yako na ya Watanzania kwa ujumla, katika kile ambacho alikifanya, unasema la, kwa hiki hakitosahaulika?
Yako mengi lakini nitazungumza machache. Mmoja naona halitoshi, labda mawili.
Sawa, endelea hata kama matatu manne. Ndio.
Kitu ambacho hakitasahaulika, walipo Mwalimu walipopata uhuru baada ya siku 45, Mwalimu alitoka Katika waziri mkuu ambao alikuwa yeye ni waziri mkuu, nafasi ile alimwachia mzee Kawawa na yeye akarudi kwenye chama. Baadaye alipotaka kurudi kwenye urais, Kawawa kwa ridhaa, kwa furaha, kwa mapenzi, bila kinyongo, aliridhia na kumwachia madaraka.
Tufafanulie hapo. Mwalimu anatoka kwenye nafasi ya uwaziri mkuu anarudi kwenye chama. Kulikuwa na mpango gani hapa ili ufanikiwe aweze kurudi?
Anarudi kwenye chama. Manake chama ndo kinatakiwa watu. Alikuwa anataka kukiimarisha chama. Yeye akauachia waziri mkuu na akaamini kwamba akimwachia mzee Rashid Kawawa ataweza kuendesha. Lakini sifa ya mzee Kawawa imekuja kwamba mtu atoke, wewe ndio waziri mkuu, wakati huo tulikuwa hatuna rais. Anasema anarudi kukubali kuachia kwa ridhaa, bila msukosuko, bila ghadhabu, bila ugomvi, bila shuruti. Hilo lilimpa heshima kubwa sana, na mpaka akaambiwa kwamba mzee Kawawa anaongoza nchi ndogo sana, lakini ana hekima kubwa sana. Hiyo ilimpa heshima kubwa sana. Na kuna baadhi mwenyewe anakuambia kulikuwa na marais wengine wakitoka nchi zingine, wanamkuta yeye na mwalimu wamekaa, wale wanamuuliza, huyo Kawawa aliyokurudishia nchi yuko wapi? Anaambia huyu hapa. Lao hili heshima hii iko pale pale. Hilo si jepesi. Hata wewe ninayekuzungumzia kwamba hapa umeshashika madaraka halafu useme mimi narudi na ukabidhi, lilimpa heshima. Lakini pia mzee Kawawa alifanya hii JKT tunazungumza, ambayo mimi niko jirani hapa. Hii JKT walitengeneza ili hata viongozi wawe katika nidhamu, wawe katika uongozi mzuri kupitia JKT. Mzee Kawawa alianzisha JKT. Hivyo vitu vilimpa heshima.
Naam. Na kitu gani kingine ambacho alikifanya kijamii? Kwa sababu historia inaonyesha mzee alikuwa mpigania haki katika vyama vya
Wafanyakazi.
wafanyakazi. Hili lilichukua nafasi gani kwenye maisha yake pia kihistoria?
Hilo pia lilisaidia kutizama haki za wafanyakazi, lakini pia wale vile kile chama cha wafanyakazi wote walikuwa wanaingia katika Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ilizidi kuimarisha chama ambacho kilikuwa chama tawala.
Kwako mtazamaji wa kipindi cha Zumari wakati huu, nikukumbushe tu kwamba ni aliyekuwa mke wa waziri mkuu na makamu wa pili wa rais mstaafu katika serikali ya Tanganyika, mzee wetu Rashid Mfaume Kawawa maarufu kama Kaka wa Taifa ama Simba wa Vita. Na kipindi hiki cha Zumari kinaelekea ukingoni, ukingoni, japo bado yako mengi ya kuweza kuzungumza. Mama Hasina, hobi yako wewe hasa ni nini yani?
Hobi yangu napenda sana mpira.
Mpira na hasa nyama.
Na hasa klabu ya Simba. Mimi nilikuwa Yanga zamani.
Hapo ndio nilipokuwa napataka. Mama Hasina anasema yeye anapenda sana timu ya mpira wa miguu hii Simba, lakini asili yake yeye alikuwa Yanga.
Kabla
Imekuwaje?
mimi nilikuwa Yanga, mpenzi wa Yanga, mshabiki wa Yanga. Lakini nilipoolewa na mzee Kawawa, kamkuta yeye Simba. Tena Simba mwenye manyoya, na mpaka alikuwa akiitwa Simba wa Vita. Basi bila hiari, na mimi tangu hapo nilikuwa Simba, na mpaka inshallah Mungu akinichukua nitakuwa Simba.
Kindakindaki kabisa.
Sigeuki tena. Nimefika.
Vizuri sana. Turudi tena katika maisha yako sasa kwa ujumla. Tumeona namna ambavyo ulivyokuwa mke kwa mzee wetu Rashid Mfaume Kawawa. Katika miaka hiyo ni kitu gani wanawake wengine walijifunza kutoka kwako ambacho kinaweza kuwa funzo kwa wanawake hasa wa sasa?
Kwa kweli mimi kule nilikuwa najaribu kuchota vitu ambavyo mzee alikuwa anavifanya.
Kikubwa na mimi sasa hivi kwa wanawake wenzangu, kwanza siko juu, nimejishusha kwa sababu Mzee Kawawa hakujiweka juu, alikuwa mtu kajishusha. Nilichojifunza kwamba nashirikiana na majirani zangu na wanawake wenzangu kama nilivyokuwa naishi na mume wangu. Majirani zangu huwakusanya, nikawaomba, jamani, tunaishi sisi kama majirani hapa, lazima kama patatokea msiba basi tuwe kitu kimoja. Mmoja ana harusi, tuwe kitu kimoja. Mmoja hana. Binadamu anaamka siku zote sio sawa, na wanawake tuna matatizo mengi.
Ndio.
Basi natoa yale ambayo nilikuwa nikimwona mume wangu akifanya na mimi nafanya, kuwahudumia wanawake zangu.
Kwa sasa Mama Asina ni nani? Japokuwa mara ya mwisho nilikutana naye katika ukumbi wa Karimjee hapa Dar es Salaam, katika zoezi la chanjo la ambayo ilitolewa kwa wake wa viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikajiuliza mengi, Mama Asina kwa sasa ni nani?
Wallahi nashukuru, najishughulisha na wanawake wenzangu. Shida zote unazozijua za wanawake, biashara nafanya, uongozi mdogo mdogo, sio mkubwa sana, nafanya. Katika hicho chama cha wake wa viongozi, mshiriki mmoja mzuri sana
Ala, kumbe kuna chama cha wake wa viongozi na wewe ni mshiriki.
wa viongozi. Ndio maana ukanikuta pale mhusika hasa.
Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni Mama Asina Kawawa huyo ambaye tuko naye hii leo tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu. Kwa sasa Mama Asina Kawawa, unajishughulisha na nini?
Kwa sasa najishughulisha na shughuli zangu za kifamilia, lakini pia nimeungana na wanawake wenzangu, tuna kikundi cha wake wa viongozi. Nadhani ndio uliponiona Karimjee pale, tunasimamia chanjo, tunahamasisha watu wachanje. Kilikuwepo chama hicho huko nyuma kikiendeshwa na kina Mama Mkapa, Mama Yona, Mama Mwapachu, lakini sisi tumekiongeza kidogo, kimekuwa chama cha wake wa viongozi. Tunashughulika na mambo mengi. Tulikaa tukajiuliza, sisi hawa waume zetu, kila anapofadhiliwa mumeo, wewe ndio uko pembeni mfaidika, tunafanya nini na sisi? Kwa hiyo namshukuru sana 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 hiki chama kilipotaka kusinzia, Mama Pinda alipokuwa mke wa waziri mkuu aliyoko madarakani alikiimarisha sana. Alihakikisha anatukusanya kwa wingi, na hicho chama sasa hivi kimesimama. Kuna matatizo mengi tunayoyafanya,
Kimesimama ukiwa unamaanisha kwamba kiko imara.
kiko imara, kina nguvu. Kwa mfano, kuna mambo madogo madogo ya kijamii tunayafanya. Tunatunza wazee kule Kigamboni, kuna wazee waliokuwa hawana ndugu, hawana watu, wanaitegemea serikali. Sisi tunasaidia, tumekwenda kule, tumenunua mabati, tumetengeneza, tumekarabati, tumetengeneza na tunawasaidia, wanataka hiki tunafanya. Lakini pia kuna vikesi vidogo vidogo. Kwa mfano pale Ocean Road unakuta kuna wagonjwa labda katoka mkoani, hana hata nauli na kapewa ruhusa. Sisi tukipata taarifa tunakimbilia. Kuna ili wimbi kubwa la watu walemavu wa ngozi ya maalbino. Wale maalbino walinyanyasika kiasi mpaka hata sisi tunakwenda kuwasaidia bado wanatuogopa kama wauaji. Tumekwenda Buhangija, tumejenga madarasa ya shule, tunawasaidia wale watoto, tunawapelekea mahitaji, tumejenga, tumetengeneza. Tunafanya shughuli nyingi za kijamii. Tunapokuwa unajua ujanja wa watu, mwingine anajua kwamba hapa pana Mama Kawawa, anapiga hodi. Kwa akipiga hodi Mama Kawawa, hata kama sina, lakini siwezi kujishusha, namwambia nimekusikiliza na chama changu nakimbilia. Jamani, mimi nimefuatwa. Wananchi wanatufuata, wanajua kwamba tumeolewa na viongozi, wakati wote tuna uwezo wa kuwasaidia. Kuna shida gani? Naieleza ile shida, chama changu kinafanya. Na ukiwa umestaafu Hakuna walinzi, hakuna nini. Kwa hiyo watu wanaingia kwa haraka. Kwa hiyo tulipoona kwamba tunapokea matatizo mengi, ndio tulipounda hiki chama na tunawasaidia watu wale ambao wanakuja, ana shida, anakuja kwako kama Mama Kawawa. Hasemi nakuja Millennium, lakini we Mama Kawawa siku hiyo hali yako si nzuri au jambo lake kubwa, unapata ushirikiano kwa chama cha Millennium.
Nini mtazamo wako juu ya wanawake na uongozi pamoja na changamoto na matatizo yao?
Wanawake na uongozi, kwa kweli wanawake tuna matatizo mengi sana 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 sana, lakini nimshukuru Mungu, wanawake pia tuna bahati. Tangu kwa ufahamu wangu, tangu baba wa taifa amekuja Mzee Mwinyi, marais wote wanajaribu kutusaidia wanawake, lakini sasa hivi tumepata bahati sana, tumepata mwanamke mwenzetu ambayo bila kumwambia tuna shida gani, yeye anajua matatizo yetu ya wanawake. Tunazidi tukuomba kwamba tusaidiwe. Kwanza tumeshasaidiwa kwenye mabunge huko, wanawake wamekuwa wengi tofauti na zamani. Na niwaambie wanawake wenzangu, hata kama mimi sio mbunge, lakini tumesema tuna pasenti fulani wanawake wale wameingia. Usingoje ukawa wewe yule alioingia ni wewe mwanamke mwenzio. Na wanawake mimi nawashauri tujikite kwenye mambo ya kijamii. Tunapokuwa tunafanya mambo yetu binafsi, tunajinyima, tusiwe wachoyo, tuambizane. Kwa mfano utakuta mwanamke labda unaweza tu kanunua mchele wako ukaufunga ukautia lebo ukaenda supermarket ukachagua. Tusichague kazi. Hicho ndio ninachowahimiza wanawake wenzetu. Tuna bahati lakini tusijibweteke.
Ni Mama Asina Kawawa huyo, mke wa hayati Rashid Mfaume Kawawa, aliyekuwa waziri mkuu na makamu wa pili wa rais katika serikali ya Tanganyika. Mzee huyu pia alipata kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, muasisi huyu katika taifa letu hili, na aliweza kulipigania katika kila nyanja. Tumefika tamati ya kipindi cha Zumari juma hili. Asante kwa kuwa nasi, nikutakie kila laheri na utazamaji mzuri wa yote yanayokujia kutoka hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote. Jina langu ni Jaafar Mponda. Siku njema.
Twaitakia heri Mwalimu Nyerere na nchi yetu Tanzania.